Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Dangote bwana hapa na yeye bwana ameamua kujitokeza aseme kitu bwana kuhusiana na video ambayo Diamond Platnumz ameiweza kuiposti kule kwenye akaunti yake Instagram akiwa na Zuchu wakicheza ngoma ya Fresh. Wao wanaita ni Fresh Challenge.
Okay.
Yeah.
Fresh. Okay.
Sasa Mama Dangote bwana akaweza kupost hiyo video, hebu tu iangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona kabisa jinsi ambavyo wanacheza bwana. Watu wanasema kwamba amependeza kweli mke na mme.
Mko vizuri.
Mko vizuri kweli kweli. Lakini namuona hapa Uncle Shamte pia naye hakukaa mbali. Amekuwa mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment. Anaonekana Uncle Shamte pia anakubali sana ile penzi. Kwa sababu yeye alisema kwamba hawa ni bibi na bwana.
Kama kawaida. Bibi na bwana. Sawa.
Naombeni mheshimiane. Watu wakasema kwamba oh, Uncle Shamte ameshindwa kuwa na kifua.
Ameamua kulimwaga. Wanaficha ficha lakini wakina Mondi wanajitahidi kusema kwamba maana sio wapenzi sio ni nini, lakini dalili kwa wakubwa zinaonyesha watu wengi wanaenda mbali, wanajua kinachoendelea. Na kama Zuchu anafurahia maisha ya kuongelewa kwamba ni Mondi mpenzi wake na azuii, maana sisi tunaamini hawa watu watakuwa ni wapenzi. Anafurahia tu yeye, anaona fresh nini, kama kweli sio wapenzi afu na kila siku na hizo kiki ndio unazipenda, inakuwa sio ushikaji. Kwa maana yake sisi tuendelee kuamini kwamba watu wana kitu.
Lakini unajua kweli, yani ukijiuliza sana kwa makini, yani bosi na msanii wako mtaishije kama wapenzi alafu sio wapenzi?
Alafu sio wapenzi yani. Inawezekana kweli. Alafu hiyo kama kweli mnaheshimiana, Zuchu alikuwa anasemaga za anakula mpaka kiapo, anasema mimi siwezi. Diamond unajua univunjia heshima hata siku moja, hata kunishika tu pasipo ruksa yangu. Hawezi. Kwanza sio tu Diamond, wanaume wote wa WCB pale, hakuna mwanamume ambaye anaweza kanishika bila ruksa yangu. Akasema Zuchu kweli. Hata mkono tu. Hata kushika tu kama Zuchu vipi njoo, kwa sababu unajua mnaishi kishikaji.
Labda ilikuwa zamani kipindi bado yuko na wana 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 wana, lakini sasa hivi hiyo kitu hiyo anashikwa tu vizuri.
Labda hicho kipindi anajifanya mstaarabu.
Mbona
Zuchu aache bana.
kwamba ulishangaa sana, inaonekana hilo swala unalifikiriaga hadi sana hadi leo.
Kwamba ashuki mkono bila mwanaume yoyote. Mwanaume yoyote akushiki mkono pasipo ruksa yake. Akasema kweli Zuchu mkono tu hivi. Unani Ni muone kwamba Zuchu wewe njoo kwanza hapa hivi. Kushike. Rayvanny amekushika Zuchu. Wewe. Mbosso wa Zuchu njoo kwanza. Wewe niache hadi nitaki nishike mkono. Haya bana. Akasema ni mnaongea vitu ambavyo sisi mnatufanya tuendelee kufikiria zaidi.
Mama Dangote bwana amekuja kupost hiyo video alafu anakuja kusema kwamba mood ya Diamond Platnumz na Zuchu leo
Kwa mama kidogo kidogo anaanza kuingia kwenye mistari ambayo anaitaka kina Mange Kimambi.
kulegea.
Kana mama ama unajua inafikiaga hatua unakaa unajifikiria kama ni kweli ni wapenzi sasa, afu ulikuwa unapinga unasema kwamba sasa kweli kama wamependana wao, mimi na nini naingilia ya nini bana?
Wacha
Kikubwa tu mwanangu awe salama, ni awe mzima, aendelee kufanya kazi na kapata mwanamke ambaye ni wa furaha, yani yeye ndo anaona yuko happy. Mimi siwezi kaingilia zaidi. Kwa mama kidogo ameanza kueleweka, anaanza kufungua moyo kwa watoto hawa.
maisha yaendelee.
Yani sio mbaya.
Uncle Shamte akaja akasema wanangu mie.
Mabinti zangu, binti yangu na kijana wangu nawapenda sana. Sawa?
Kaja akasema kwamba Uncle Shamte baba wa taifa.
Shamte ninde. Kwa maana yake ni baba taifa. Mama wa taifa nani sasa? Mama wa taifa yuko Butiama.
Anasema kwamba fanya mpango tutangaze harusi ya Uncle Shamte.
Wako wanasiolewa. Ndio ni itachukua time. Itachukua time kama kweli ni wapenzi, sio leo. Kwanza sisi anaweza kuwa ni wapenzi sisi, hata kama wanafunga ndoa tuna miti wanataka kutoa ngoma, sio kweli. Hii ni ngoma, hii ni kiki. Mpaka wanafunga ndoa yani. Hii ni wana shoot movie. Wasafi wana reality show yao.
Wameingia saa kwamba baba wa taifa baba wa taifa gani? Mbona ukupenda mwanamke maskini? Umekuta wameshatafuta.
Jamani, kwa hiyo kupenda, ukipenda sehemu ambayo kuna mtoto akishua, ukipenda mtoto akishua, kwa nini ukupenda maskini? Ili weje? Sasa mimi napenda mtoto mzuri. Alafu kimeingia mama nani yako Shamte anaingia pale kwenye ile familia. Yeye pia anaweza kawa akasema hata mimi bana kipindi nimeenda kwa Diamond alikuwa Alikuwa na hiki na hiki na hiki. Ukuta hata kipindi kwa sababu amekuja 2014 kuelekea 15 alikuwa hajawa na pesa nyingi.
Zuchu kipindi hiko na alikuwa hajafanikiwa sana. Record label ilikuwa haipo, radio ilikuwa haipo.
Kwa hamna vitu vingi alikuwa hana, kijana kwa bado anatafutana. Sema tu ndio hivyo, angusha mtu anamuonaga vile, yani mtu fulani ambaye amemseleleko sana. Miaka 7 yuko pale kwa Madangote sasa hivi.
Naweza kukuta pia hata kwenye ile redio aliweka mawazo yake.
Japokuwa anasema ni Harmonize. Okay, Harmonize ndio anasema kama alikuja na wazo. Sasa kuna mwende wakakaa wasema of course tufungue redio nini hivi.
Yaani katika kusimamisha kwamba nyie mmekuja na wazo.
Kumhusisha.
Ana mzee, kuna hiki kitu nataka tufungue sasa hapa vipi? Anaambia bana protocol ni hivi na hivi na hivi.
Lakini unatakiwa uwe, yani ili uweze kuhusishwa uwe na vitu viwili. Uwe na pesa. Kama huna pesa, uwe na skill ya kitu kile ambacho kinataka.
Uwe na kwa hiyo kusha mtu namuona vyote hana.
Kwa manake huenda kama ni mjuzi wa vile vitu anajua, au kuna ndugu yake au kuna rafiki yake ambavyo na hata mwanangu anasema huyu baba yenu ana rafiki yake ambaye pia ashafungua, sema wewe kwa kushamta unajua anajua hicho kitu, basi njoo. Kuhusisha nataka nifungue kitu fulani, afu unajua huyu hapa mwamba hana skill. Japokuwa anasema kwamba kila mtu aga na kitu, lakini mara nyingi watu wanafuata mtu ambaye anaonekana kwamba huyu hapa anawezekana anasikia amesoma soma mambo ya haya, amesoma soma hivi vitu.
Sasa kwamba hilo ni duka lake la viatu, akaja akasema no, ni chumba cha viatu cha Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba vinuki au maana mimi nikivua viatu ukai kama mtu ukai ndani kama mtu kajamba.
Stars wanavaa mara moja.
Tiba viatu vyote havinuki.
Kwa anaamini ni vichafu au.
Ni wewe ambaye unavaa, yani umetoka kukimbizana huko unafika unaweka tu mguu.
Wanakaa au anavaa hata siku tatu kiatu kimoja, yani hiyo siku inakata siku anavua, kesho tunavaa unavaa. Kwa hiyo unakuja ukivua kweli ndani pamepoteana kama paka amechinjwa afa ameozea ndani. Unatafutana.
Migasa kwamba ni miguu ya mtu na mtu mwingine wala hatavinuki. Kwa sababu kwamba Zuchu ndo atakuwa mke wake, turuke juu chini. Anasema hiyo ishaandikwa, lakini sio na leo wanajipanga kwamba sio wa leo, wanajipanga kwanza.
Kwa maisha andiko Zuchu ndo hao ni Wazanzibari. Na si Wazanzibari wana furaha sana. Yaani ukiona wanasifia nini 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 nini. Zari na Mondi, wanakuta ni Watanzania kwa mbali na Waganda wengi. Sasa hivi Wazanzibari wanafurahia sana. Ishaandikwa lakini hawaoani leo ila watakuja kuishi wote.
Sasa kwamba Zari Hamisa Tanasha, Zari Hamisa Wema Tanasha na kuendelea, hujawaoa utamuoa Zuchu.
Shindikana nini? No, kwa hiyo Zuchu tofauti na hana sio mwanamke, hana maumbile ya kike. Anaolewa hata Zuchu.
Sasa kwamba kuoa sio jambo dogo, ndio maana akawamwaga kila shetani na mbuyu wake bwana.
Okay.
Hizo ni comment za watu.